Nyumba ya Sauli nimtende mema kwa ajili ya mpendwa Yonathani. Yupo mmoja Lodebari, taifa masikini, ni Mefiboshethi, nimtende mema. Daudi kauliza, nani aliyesalia nyumba ya Sauli nimtende mema kwa ajili ya mpendwa Yonathani? Yupo mmoja Lodebari, taifa masikini, ni Mefiboshethi, nimtende mema. Mefiboshethi, Mungu akuita nyumbani mwake mfalme, atakuinua toka chini kule Lodebari, taifa masikini. Mungu hatazami jinsi ulivyofilisika wala ulemavu wako, atakuinua mbele ya watesi wako washangae. Songa mbele nyumbani mwake mfalme, upate pona. Mefiboshethi, Mungu akuita nyumbani mwake mfalme, atakuinua toka chini kule Lodebari, taifa masikini. Mungu hatazami jinsi ulivyofilisika wala ulemavu wako, atakuinua mbele ya watesi wako washangae. Songa mbele nyumbani mwake mfalme, upate pona.
Tangu nikutana naye Mwokozi, mimi siyo yule mlodhania, amenifanya kiumbe chake mkamilifu.
Huyo Mungu huinua wote wasiojiweza, wale wote walionyanyaswa.
Wala msikate tamaa ya maisha, atakuinua kwa wakati wake.
Tangu nikutane naye huyu Mwokozi, mimi tena siyo yule mlodhania, amenifanya kiumbe chake. Huyo Mungu huinua wote wasiojiweza, wale wote walionyanyaswa.
Wala msikate tamaa ya maisha, atakuinua kwa wakati wake. Mefiboshethi, Mungu akuita nyumbani mwake mfalme, atakuinua toka chini kule Lodebari, taifa masikini. Mungu hatazami jinsi ulivyofilisika wala ulemavu wako, atakuinua mbele ya watesi wako washangae. Songa mbele nyumbani mwake mfalme, upate pona. Mefiboshethi, Mungu akuita nyumbani mwake mfalme, atakuinua toka chini kule Lodebari, taifa masikini. Mungu hatazami jinsi ulivyofilisika wala ulemavu wako, atakuinua mbele ya watesi wako washangae. Songa mbele nyumbani mwake mfalme, upate pona. Mefiboshethi, Mungu akuita nyumbani mwake mfalme, atakuinua toka chini kule Lodebari, taifa masikini. Mungu hatazami jinsi ulivyofilisika wala ulemavu.